Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Habari ya asubuhi.
Salama, hali yako?
Salama. Hamjui kama nyinyi leo ni siku ya usafi?
Najua ni mimi hapa.
Mwenye kahawa hapa ni nani? Haya, askari kamata huko. Wale wote wanaokunywa nani kahawa, hebu simameni juu. Simama juu. Wapeni mafagio. Wewe usiondoke. Chukua fagio. Fagieni uchochoro huo hapo faster. Yaani mnakaa mnakunywa kahawa, sisi tunafanya usafi. Wapeni fagio, wapeni fagio, wafagie hapo uchochoroni faster. Huyu aingie kwenye gari. Yes. Huwezi ukawa unafanya biashara, sisi hapa tuna ni muda wa usafi.
Haina shida.
Hujui kwamba Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni usafi na mwisho ni saa 4.
Siku najua na nimeishafagia.
Hamna kucheza na watu hapa.
Hamna, sisi ndo tunadeki, sio mfanyakazi ndo anadeki, hatujawasha hata majiko.
Watu hamfanyi usafi.
Huko sio moto huo? Huo sio moto huo? We dada, huo sio moto huo kwenye jiko huo?
Hao lazima sheria ichukue mkondo wake. Watatozwa faini na kingine chochote kinachosemwa kwenye sheria. Ndio maana tumeshamwandaa mwanasheria wetu, tunaondoka nao hapa, wanaenda kupewa maelekezo. Wakati mwingine ili swala la faini, mtu anaambiwa toa 50,000, anaona ni ndogo sana, anatoa 50, anaendelea na biashara. Sasa mimi naagiza mwanasheria, andaa makosa hayo vizuri, wafikishwe mahakamani, kwa sababu sheria inasema anayevunja sheria ya usafi wa mazingira atatoa faini kiasi fulani au kifungo miezi fulani au vyote kwa pamoja. Mimi nasema sasa tuchukue ile option ya vyote kwa pamoja ili wajifunze. Bila hivyo tutaendelea kusimamia usafi bila mafanikio yoyote. Lakini tumegundua jambo lingine. Wafanya biashara ambao wana maduka yao huku mjini hawaji siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, hawaji asubuhi. Wanaacha sisi tulioko maeneo haya mjini tuwafanyie usafi. Wao wanasema ni siku yetu leo ya kupumzika, alafu saa 4 waje wakute tumewafanyia usafi, waje wafungue maduka yao. Hiyo sio sahihi, na ninaagiza watendaji wa kata wakishirikiana na maafisa wa usafi wahakikishe wanapita kuhakikisha kila mfanyabiashara amefika kwenye eneo lake kufanya usafi. Ambaye hajafika aandikwe jina na sheria ichukue mkondo wake. Tumeelewana? Sasa kwa leo, kwa kata ya Mirongo, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata na watendaji wote wa mtaa wameniangusha. Kwa kata ya Mbugani, tafadhali mmeniangusha, na ninaagiza hapa OCD watafuta hao watendaji popote walipo. Wakamate wanieleze kwa nini hawajaja kusimamia usafi. Walijua kabisa kwamba mkuu wa wilaya atakuwa kwenye kata hii, alafu hawajaja. Je, siku ambayo siji? Maana mimi ninazo kata nyingi. Leo nimekuwa Mbugani. Jumamosi ya mwisho wa mwezi ijayo nitakuwa kata zingine. Siwezi nikawa nakuja Mbugani kila siku. Kwa hiyo sisi tunapopita, watendaji wa kata na mitaa wanatakiwa waendelee kusimamia usafi. Lakini maafisa wa afya ndio kazi yenu kuhakikisha usafi uko vizuri kila siku. Acheni kukaa maofisini.
Ningelipenda watupunguzie muda, kwa sababu mtu unapotoka nyumbani kuanzia asubuhi mpaka saa 4 hujafungua, unakuwa ni muda mrefu sana. Maana mtu unaweza ukafanya usafi kwa muda wa masaa 2 umemaliza. Kwa mimi ningeliomba watupunguzie muda wa usafi, ianzie hata kwenye saa 1 mpaka saa 2 tunafungua. Uhakikishe mazingira yako yako safi.
Asilimia kubwa sisi tulioko mlango mmoja, hususan mimi muuza viatu vya mtumba, nafungua robota kwa niaba niwauzie watu ambao wao watu wanatakiwa wachukue vile viatu wakaviandae siku hiyo hiyo, wavifue vikauke, kisha waingie sokoni. Sasa tukiangalia ule muda kama vile leo Jumamosi, tunaweza tukajiami kuamka mapema, tufanye usafi mapema kwa kukadiria ule muda, ili atakayenunua mali kwangu awe na nafasi ya kuweza kufanya usafi wa kufua vile viatu na vikauke, kisha aingie na yeye kwenye biashara auze. Sasa Tulikuwa tunaomba muda upunguzwe tukiwa tuna jitihada kubwa ya kuwahi kufanya usafi na kumaliza mapema.
Hakuna mchezo hapa. Maana ninyi mnaacha sisi tuje tuwafanyie usafi, lakini nyinyi hamfanyi.
Mama Lishe nimewapitia.
Ugonjwa ukitokea unachagua. OCD wai mwingine huyo.
BMG pamoja daima.